Fulangenge hoye! Abdulswamad hoye! Nendeni mkakae sasa, tumeona Jomvu. Tumeona Jomvu, asante, asante. Haya. Jomvu imeniamulia leo. Asante sana Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Mishi, waheshimiwa ndugu zangu ma MCAs, viongozi wa bodaboda, kiongozi wenu Ogutu na nyinyi nyote, hamjambo. Leo ni siku ya furaha sana, na nimemsikia Otongolo akisema na Ogutu akisema leo ni siku yenu, kwa sababu siku nyingi watu wako na gavana, lakini leo gavana azungumze na bodaboda. Na mimi pia nakubaliana na hayo maneno ambayo yamesemwa. Na nikiangalia vizuri sana wana bodaboda, nikiangalia kina Bob na waona hapa na timu yao, kina Kariuki, kina Enoch na wengine wote walioko katika 6 sub counties. Kwa maana hiyo, mimi kijana mwepesi Garange Dima Bior, mzee Fulangenge, sitaki kuumauma maneno. Mheshimiwa Gavana, hawa bodaboda ni watu wa kujiajiri wenyewe, na leo tangu asubuhi wameweka bodaboda zao hawajafanya kazi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Gavana, wewe kama rafiki yangu, kama gavana wetu, hawa watu wa bodaboda sub county 6 wote uwapatie kitu cha kushika mkononi wakienda, wai wana kitu ya kurudi kwa mafuta. Bodaboda hoye! Bodaboda hoye! La pili, Mheshimiwa Gavana, ni kukushukuru kwa record ya media. Leo watoa driving za vijana 1281, na vile vile watoa pikipiki 12, mbili kila sub county. Mpigieni makofi Mheshimiwa Gavana kwa hiyo kazi nzuri. Mheshimiwa Gavana, wewe ndio ambaye waongoza katika SHA registration katika Kenya mzima. Nina hakika hawa wana bodaboda 30,000 wote wawe registered kwa SHA, wawe wakitibiwa bila malipo, wasipate shida katika maisha yao wanapo conduct kazi yao. Mheshimiwa Gavana, yangu mimi nikiwa mbunge wa Jomvu, nimekuja hapa kukupa support kwa ajili naelewa kazi yako mzuri ambayo unafanya. Mimi nikiwa mwenzako naelewa utaratibu wa kazi unaofanya. Nimefanya kazi na wewe miaka 10 kama mbunge. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, leo mimi nataka niseme Changamwe na Jomvu wako Mombasa West, Kisauni na Nyali iko hii saidi ya pande nyingine. Pande hii kuna Likoni. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Mheshimiwa Gavana, leo hii ni engagement mzuri. Tukisikiza bodaboda zote ni 30,000 kwa siku, wanaleta milioni 25. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Gavana, ile pesa ambayo wana generate iko nyingine ambayo inapotelea mahali na iko nyingine ambayo inakwenda mahali lakini hairevolve. Kwa maana hiyo, mimi Badi Twalib kwa niaba yao hawa naomba sehemu ile ya Changamwe tupate container, na sehemu ya Likoni tupate container, na sehemu ya Kisauni na Nyali tupate container. Container hiyo, Mheshimiwa Gavana, hawa bodaboda badala ya kwenda kununua spare parts kwa watu wengine Wawe na maduka yao ya kuuza spare parts wenyewe katika sehemu zao. Ile pesa ambao wanapata wakipeleka kwa maduka itakuwa sasa inakwenda kwa duka yao ambao wanajinunulia spare parts zao. Vile vile mheshimiwa, katika sehemu ambazo tumeweka hizo container, na kuomba una uwezo wa kuwa na tanks. Tanki moja tuweke sehemu hiyo, tanki ya pili na tanki ya tatu. Hawa wana bodaboda wanapo generate pesa wanapeleka Total, wanapeleka Shell na mahali kwengine. Katika sehemu hizo wafungue filling station zao, wajitilie mafuta yao wenyewe wakiwa ni wana bodaboda. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, leo sina maneno mengi mimi ya kusema kwa sababu tumewaangalia wana bodaboda wamechukua muda mrefu na wenzetu wamechukua muda mrefu. Mimi yangu ilikuwa ni kukushukuru tu na kutoa maoni yangu, maana Chairman Ogutu leo amekuja na speech over ile ya Uhuru Kenyatta. Mpigeni makofi Chairman Ogutu wenu na speech yake aliyosoma. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumwombea apology ndugu yangu mbunge wa hapa Mohamed Sud Machele. Yeye ni mwanamemba wa Finance Committee na hivi sasa wako kule Turkana kwa mambo ya public participation. Mheshimiwa Gavana, nikiondoka hapa kwa wema unaofanya na mazuri yanaonekana bila alama ya dunia kuona, itakuwa nafanya makosa. Kwa maana hiyo, nawaomba kwa unyenyekevu wana boda boda nyote tuoneshe tu tamu ya gavana, tu tamu ya gavana, tu tamu ya gavana, tu tamu ya gavana. Jamaa, watu wameamua, na mimi nawatumia message. Wana bodaboda ni 30,000 Mombasa mzima. Kila mwana bodaboda mmoja ashike mwenzake mmoja, hao ni 60,000. 60,000 peke yake zishaingia kwa gavana siku ya kura kabla hajapita sekta nyingine. Mpigeni makofi kwa hizo kura nyingi. Gavana huyu apate kura kwa watu waliowapasha. Gavana huyu apate kura kwa ECD centers alizotengeza. Gavana huyu apate kura kwa lishe ya bure ya ECD. Gavana huyu apate kura kwa SHA ambao wamewaambia. Mimi nawaambia wao, safari hii gavana hawafungi na kichwa. Safari hii gavana hawafungi na kisigino. Mpigeni makofi mheshimiwa gavana. Nataka kumwambia ndugu yangu Hosana, amesema hapa watu waandikwe kazi, watu wa bodaboda, lakini namwambia umechelewa, na unasikia kule waambia umechelewa. Na wajua ukija ukiwa umerauka ujue gavana huwa amekesha huko. Kwa hivyo nataka nikwambie kwenye wale watu sita katika kila sub county, mimi nakuomba kama rafiki yako Mheshimiwa Gavana, kwa unyenyekevu, onesha ushupavu wako, uwape barua zao leo leo za kazi, uandike hawa vijana ambao watakuwa watakuandikwa hapa. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi nasema kwa hii timu yangu wa Jomvu imeshangilia sana. Hebu onesha fotamu ya Badi Twalib, fotamu ya Fulagenge. Wale wanaotaka kushindana na Mheshimiwa Fulagenge nitawafinya. Asanteni, Mungu awabariki.